Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Hivyo ndio maana tunakuletea mafundisho ya neema na kweli kila siku ili uweze kuwa mwanafunzi mwaminifu wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo basi, sababu kwamba leo unanisikiliza, maana yake ni kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, ama kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, maana yake ni kwamba Roho amekusudia wewe uwe mwanafunzi wa Kristo. Hivyo nakukaribisha sana. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia vipindi vya neema na kweli kama ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakifanya. Lakini zaidi ya yote ni washukuru wale ambao wamekuwa wakienda kuwafundisha wengine kile ambacho wamejifunza. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Hivyo kila mara unapochukua hatua na kwenda kumshirikisha mwingine kile ambacho Kristo amekufundisha, amesema, basi unakuwa umetekeleza vizuri agizo lake. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na nikizungumzia timu yangu nazungumza ni pamoja na radio station ambayo unaitumia kusikiliza mafundisho ya neema na kweli. Kama ungependa kujua ni radio station gani ambazo tuko tunapatikana, unaweza kwenda kwenye Facebook ukakuta kuna tangazo kule, andika Mwalimu Huruma Gadi, alafu utaona. Otherwise, asante sana kwa ajili ya maombi yako. Nashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli, na kwamba kwa fedha zao wanasupport kazi ya injili, injili iweze kusonga mbele. Unajua, niseme kitu kimoja, kwa sababu leo ni siku yetu ya Jumapili, na kama unakumbuka kila Jumapili huwa ni fursa ya sisi kutoa matoleo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amesema nasi wiki nzima iliyopita. Lakini zaidi ya yote pia ni siku ya kuombea na kufanya uponyaji ama kufungua watu waliofungwa na kuonewa na ibilisi. Kwa hiyo leo ni siku yetu ile. Nisamehe kwamba kwa mwezi wa 9 tulipata itilafu ile hatukuwepo hewani, na tulivyorudi tena kwa Jumapili kama takriban 2 sikuweza kufanya jambo la kuombea wagonjwa. Lakini Jumapili hii tunaendelea, na Jumapili nyingine zote zitakazofuata tutaendelea kuhudumia wagonjwa. Maana yake ni kwamba tunachokiamini ni kitu hichi, kwamba kila neno unalolisikia, maana yake Bwana Yesu alisema neno, anasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiao uzima. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ninachokiamini ni hichi, unapokuwa unanisikiliza, unapokuwa ukisikiliza kile ambacho Bwana Yesu anasema na wewe kupitia roho wake, basi neno lake lina nguvu na uwezo wa kukuponya, kukufungua na kukuweka huru kutoka katika changamoto ulionayo. Sasa kama tunafika mwisho wa wiki bado haujafunguka, bado haujapokea uponyaji wako, basi tunafanya maombi maksusi kwa ajili ya situation ulionayo ili uweze kutoka, ili uweze kuingia katika uhuru ambao Kristo alikuletea. Kwa hiyo leo ni fursa yetu, na niseme tu twende kwenye Wagalatia mlango wa 6 na mstari wa 6, nitasoma mpaka ule mstari wa 10.
Anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Sasa leo ni fursa yetu rafiki. Umenisikiliza wiki nzima na umeweza kupata kitu, najua umeweza kujifunza kitu, umeweza kupiga hatua. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba kama umesikiliza neno na neno limekubadilisha, neno limekuongeza kwa namna moja ama nyingine, basi huna budi kumshirikisha mkufunzi wako, kwa maana ya kwa kutoa, kumshirikisha katika yale mema aliyopata. Sasa sio lazima iwe fedha, ndicho anachokizungumza hapa. Lakini kwa kuwa sisi tunazungumza kwamba ili kuweza kufikiana, tunazungumzia habari ya wewe, basi utoe sadaka yako ya shukurani kwa Mungu, kwa maana ya kuachilia imani yako kwenye hilo neno ulilolisikia, ili hilo neno liweze kufanya kazi katika maisha yako. Sasa nafahamu na niseme kidogo, na nimekuwa nikiliona hili tatizo. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi sana na haswa Wakristo wa mitandaoni, wakisikia habari ya matoleo wanakuwa offended, wanakasirika, wanakwazika. Ngoja nikusaidie kitu. Mimi mwenyewe ilikuwa inanipa shida. Sikiliza, sio nyepesi sana mimi nizungumze na wewe nikwambie toa, lakini ndio utaratibu wa Mungu. Ndio utaratibu wa Mungu. Kwa walioko na mimi kwenye huduma kwa miaka mingi, miaka nenda rudi, wanafahamu hakuna siku hata moja nimekuwa nikisafiri kutoka upande mmoja wa nchi kwenda upande mwingine nikaanza kuambia watu, jamani, siku fulani nasafiri, naomba mtoe hela kwa ajili ya kunisafirisha. Hakuna. Na mwaka wa 10 sasa katika huduma, hakuna siku hata moja nimekuja kufuata washirika nikawaambia kwamba jamani, naomba mlipie kodi ya nyumba, ama jamani, naomba mlipie ada ya watoto, ama mlipie nguo za watoto. Hakuna. In fact nitakwambia kitu kimoja, kanisa naloliongoza mimi hakuna hata mtu ananiletea mchele wa kula. Hakuna mtu ananilisha. Ni tofauti na makanisa mengine. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe habari ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, usidhanie kwamba nafanya kwa sababu gani, kwa sababu tunahitaji vitu, tunahitaji. No, ni utaratibu ambao Mungu ameuweka. Si Mungu ana uwezo wa kumtunza Huruma Gadi vizuri sana. Mungu anamuongeza na kumstawisha Huruma Gadi vizuri sana. Lakini kuna utaratibu ambao ameuweka kwamba anataka watu washiriki katika nini? Katika kuachilia imani zao ili baraka iliyoko juu ya maisha yao pamoja na neema yake viweze kutenda kazi. Kwa sababu neema ni bure na baraka ni bure, lakini unahitaji imani ili uweze kupata uhalisia wa matunda hicho ulichokisikia. Kwa kama umesikia neno wiki nzima na neno likawa limekubariki, limekugusa, limekujenga, limekuimarisha, ukitaka kuachilia imani yako vizuri, kwa sababu lazima utoe, ndicho anachozungumza hapa. Sasa kumbuka, anasema imani ambayo haina matendo, hiyo imani haizai. Sasa unisikilize pia, kuna wataalamu wengine wanaojiita wataalamu wa neema. Mimi nafundisha neema, hakuna mtu ananifikia kwa revelation ya neema katika nchi ya Tanzania. Nimeanza kufundisha neema mimi, watu wanapigwa torati. Siku hizi kuna kila mtu anajiita apostle yule, apostle yule, nabii yule, nabii yule, anafundisha neema. My friend, mimi nilianza wakati huo hakuna watu. Lakini nitakwambia kitu kimoja, hiyo neema bila imani huwezi ukafaidi matunda ya hiyo neema. Ndio maana anasema mmeokolewa kwa njia ya imani, lakini imani ambayo haina matunda haizai. Si hiyo ni Waefeso 2:8, na tunazungumza katika Yakobo mlango wa 2 mstari wa 20 hadi wa 22. Kwa hiyo kila mara inapotokea fursa ya wewe umesikia neno likakugusa, likakujenga, ukitaka kupokea kwa utimilifu wake hicho ulichokisikia, maana yake ni kwamba jifunze kutoa sadaka ya shukrani, ikiwa ni ushuhuda kwamba hicho ulichokisikia unaamini kitaleta matokeo katika maisha yako. Sasa unapotoa, maana yake hiyo ni hatua, ni kitendo, action, works of faith, ni kazi za imani. Na imani yako huwa inatenda kazi na matendo yako, na imani yako inakamilishwa na matendo yako. Kwa hiyo unapotoa, maana yake ni kwamba unaachilia imani, na ndio maana anasema kwamba unapokea uzima. Otherwise ukibana ukaamua kwenda kula starehe nayo, maana yake ni kwamba umepanda katika mwili, katika uharibifu, na kwa maana anasema itakuletea uharibifu. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa makini. Lazima ujifunze namna ya kupokea kutoka kwa Mungu. Mungu hana shida na hela yako.
Lakini anajua kabisa kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo kila unapotoa unamwambia Mungu, nimesikia neno lako, limenibariki, limenijenga, limeniinua. Kwa hiyo chukua moyo wangu hapa, nataka hichi ulichokisema kilete matokeo kwa 100% ndani ya maisha yangu. Ukifanya hivyo utashangaa. Sasa kama wewe ukisikia habari ya fedha na matoleo unakwazika, unakuwa offended, ngoja nikuambie kitu kimoja kwa upendo. Wewe ni wa kuhurumiwa. Yaani wewe ni wa kuhurumiwa. Yaani unaonyesha jinsi ambavyo Mungu wako ni fedha na wala sio Mungu aliye hai. Inaonyesha jinsi ambavyo unaabudu vitu, vitu vimekukamata. Imagine unaabudu viumbe, kitu ambacho hakina masikio ya kusikia, hakina pua ya kunusa, hakina mdomo wa kusema. Maana yake ni kwamba umekwenda so low, umeshuka chini mno kiasi kwamba unaabudu kitu kilichotengenezwa na mikono ya wanadamu badala ya kumwabudu Mungu aliye hai aliyeumba kila kitu. Mungu hana shida na hela yako rafiki. Kwa hiyo ni fursa. Nimesema niliseme hili kwa sababu nimeona tunafundishana almost mwezi mzima, alafu ikitokea tukitoa fursa kwa watu waweze kutoa na kuchangia, watu wanaanza kukasirika, watu wanaanza wewe unataka ujifunze bure tu. Lakini ikifika kwenye mfuko wako, sasa utaendelea kuwa mchoyo mpaka lini? Hivi najiuliza siku nyingine, ingekuwa nakuja Huruma Gadi naongea na wewe hapa, nakwambia sasa jamani, mtolee hela kwa ajili ya kula, matumizi na mimi na familia yangu, si ndio ingekuwa vita kabisa. Hapa tu kuambia uchangie kazi ya kupeleka injili, watu wengine wafikiwe na neno la Mungu, unanuna. Ungeambia umchangie Huruma Gadi umnunulie suti, si ndio unanuna mpaka kesho kutwa. Bahati mbaya sivai suti. Kwa hiyo nachosema ni nini rafiki? Nachosema ni kitu hichi. Jifunze unaposikiliza neno, chukua hatua ya kuachilia imani yako. Na njia mojawapo, sijasema njia pekee, njia mojawapo ya kuachilia imani yako ni kwa wewe kutoa. Unapotoa maana yake ni kwamba umechukua hatua. Na imani, Biblia inasema Yakobo 2:22, inatenda kazi na matendo yako, na matendo yako ndio yanayofanya kukamilisha imani yako. Hiyo ni principle. Na unapotoa, kumbuka unaonyesha upendo wako kwa Mungu. Lakini sio hivyo tu, unaonyesha na upendo wako kwa huyo mtu kwamba yes, ndugu, umekuwa mtiifu, umekuwa mwaminifu, umemruhusu Roho Mtakatifu amekutumia, Bwana Yesu amesema kupitia wewe, amebadilisha maisha yangu, asante kwa hicho ulichokifanya. Unasema lakini nasemaga asante, najua, lakini Waswahili pia wanasema mkono mtupu haulambwi. Tabasamu. Twende zetu kwenye habari ya uponyaji kabla hujaninunia. Hallelujah. Okay. Twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38. Okay, ngoja niombe kwa ajili ya wale wanaotaka kutoa matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza, ambaye najua umesema na moyo wake, ambaye leo hii anataka kutoa sadaka yake ya shukrani na kuachilia imani yake katika uweza wa neno lako na katika uweza wa Roho wako Mtakatifu, kama neno lako ambalo limesema. Baba, asante kwa maana anavuna uzima, lakini pia baraka, lakini pia na mema, kwa sababu haya matatu siku zote yanaambatana pamoja. Baba, asante kwa ajili ya maongezeko. Natamka favor, kibali cha upendeleo juu ya maisha yake. Kila mlango uliofungwa natamka umefunguliwa kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kila fursa alikuwa anaitafuta haioni, Baba anatamka kuanzia sasa hivi ataiona. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Okay, Matendo ya Mitume 10:38. Ngoja tupige story kidogo, tunaenda tukisoma. Si rafiki, najua huwa nafurahi kiasi gani kuzungumza na wewe kila siku. Na enjoy. Yaani na enjoy yani. Shida tu ni kwamba unakaa kimya hata unitumii message. Once in a while tuma message, sema nikizungumzia message siko kwenye mshiko tena, nazungumzia message ya kawaida kwenye WhatsApp 0764 500 242, ama unaweza ukatuma kwa nini, kwa SMS ni nini, text tuma, ama siku nyingine piga simu, ama kama uko Dar es Salaam siku moja nitafute, sema mwalimu tukutane uso kwa uso nikuone. Inapendeza namna hiyo. Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo Biblia inatueleza wazi kabisa kwamba Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na nguvu kwa kusudi la kwenda kutenda mema na kuponya watu wote walioonewa na Ibilisi. Kuponya watu wote wanaoonewa na Ibilisi.
Kwa hiyo hakuponya baadhi. Na hili neno kuponya ni neno sozo kwa lugha ya Kigiriki ama Kiyunani, na lina maana pana, linamaanisha pia kufungua, linamaanisha pia kukutana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo Yesu ama Bwana Yesu alikuwa amewezeshwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Akaondoka akaenda kila mahali akitenda kazi njema, kwenda kuponya na kufungua watu wote ambao walikuwa wameonewa na Ibilisi. Na Biblia inasema Mungu alikuwa upande wa Yesu Kristo. Kwa kama Mungu alikuwa upande wa Yesu Kristo aliyekuwa akiponya watu wote, maana yake ni kwamba Ibilisi alikuwa kinyume chao. Na kwa hiyo Biblia inasema wazi, magonjwa yote na maradhi yote yanatoka kwa Ibilisi. Mauti inatoka kwa Ibilisi. Tunakwenda sawa sawa? Unasema lakini mbona kuna sehemu nyingine Mungu aliua? Yaani baada ya mtu kufungua mlango. Sasa tuyaache hayo. Lakini nachotaka kueleza, magonjwa na maradhi na dhiki na vyote vinatoka ni matunda ya dhambi na vinatoka kwa Ibilisi. Na Mungu akampaka mafuta Yesu Kristo. Bwana wetu akapakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akaagizwa aende akaponye watu wote. Sasa akisema watu wote ni pamoja na wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka ukirekebishe katika akili yako ni kwamba ugonjwa ulionao na changamoto ulionayo haijatoka kwa Mungu. Sio kwa sababu Mungu anakufundisha kitu. Mungu akitaka kukufundisha anatumia Roho Mtakatifu na neno, hatumii upepo. Ugonjwa ni pepo. Hatumii kazi za ibilisi kufundisha watoto wake. Akitaka kufundisha anatumia Roho Mtakatifu na neno. Hilo ni la kwanza ambalo nataka ulijue, urekebishe katika akili yako. La pili ni hili: sio wewe unayesubiri Mungu akuponye, ni Mungu anakusubiria wewe upokee uponyaji wako. Kwa siku na saa utakayoamua kupokea uponyaji wako ndio siku ambayo utaponywa na kufunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu miaka 2000 iliyopita, kumbuka somo letu wiki hii, tulikuwa tunasema imani yangu inatakiwa iwe kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya katika msalaba. Na ukisoma Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24, Biblia inasema wazi kabisa kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe na mimi tulipona. Na kama tulipona maana yake tumepona. Na kama tumepona maana yake ni kwamba uponyaji unatusubiri sisi tuupokee. Kwa kama leo hii utakuwa tayari kupokea uponyaji wako, leo hii hii unaondoka kwenye kitanda cha maumivu. Unasema mwalimu, napokeaje? Kwani nikikupa mkate unapokeaje? Unasema nanyoosha mkono. Ukishapokea unasema nini? Nasema asante. Vivyo hivyo na uponyaji wako ndivyo ambavyo unapokea. Kwamba nitaomba hapa alafu nitakuelekeza namna ya kupokea uponyaji wako, utapokea. Na ukishapokea uponyaji wako, nataka uchukue hatua ya imani. Kumbuka nimekuambia imani yako inatenda kazi na matendo yako, na imani yako inakamilishwa na matendo yako. Kwa hiyo tutaomba hapa, nitakuelekeza namna ya kupokea. Ukisha kupokea, nataka uchukue hatua na kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Alafu hatua ya mwisho, nataka ututumie ushuhuda wa jinsi ambavyo Yesu Kristo amekuponya kupitia Roho Mtakatifu. Usikae kimya. Ukikaa kimya na ushuhuda, maana yake unamuibia Mungu utukufu, na Mungu anasema utukufu wake ashiriki na mwingine. Umenipata rafiki ninachokizungumza? Kwa hiyo sikiliza, futa kwenye akili yako kwamba huo ugonjwa ni Mungu alikuwa anakufundisha, ama Mungu anakuadhibu kwa sababu ulimkosea 1 2 3 4. Na nazungumza especially, mnisikilize, especially watu mlioathirika. Watu ambao mmeathirika, mmeenda mkapata virusi vya ukimwi, maambukizi ya ukimwi, mna tabia ya kujihukumu na kujining'iniza. Unadhania kwamba umepata maambukizi ya ukimwi kwa sababu ulikuwa umemkosea Mungu, kwa hiyo Mungu amekuadhibu. Na hili tatizo ni kubwa zaidi haswa kwa watu waliookoka. Wanaamini kwamba kwa kuwa walitoka wakaenda kufanya hicho walichokifanya, kwa hiyo Mungu amewapiga kwa fimbo na kuwapa ukimwi. Na kuambia hivi, huo ni uongo wa ibilisi. Huo ukimwi, maambukizi umeyapata kwa sababu ibilisi ni mwizi, ibilisi ni muuaji, ibilisi ni mharibifu. Sio baba yako aliyekupa. Sio baba yako aliyekupa. Ngoja nikuulize swali, ni nani ambaye ni mzazi hapa ukisikia mtoto wako ameenda kufanya ngono nje, unamuita, unachukua damu yenye ukimwi alafu unamuingizia kwenye mwili wake? Nani anafanya namna hiyo ili kumfundisha? Yuko mtu gani mwenye akili timamu anaweza kufanya namna hiyo?
Anayekuambia kwamba hiyo ni adhabu kutoka kwa Ibilisi, amini kutoka kwa Mungu, huyo ni Ibilisi. Awe ni mwanadamu, haijalishi anasema Bwana Yesu asifiwe, haijalishi anavaa kola imeelekea nyuma ya shati ama imeelekea mbele ama kushoto, it doesn't matter. Huyo ni Ibilisi anazungumza na wewe. Mungu ambaye ni baba yako hawezi kukupa ukimwi kwa sababu tu ulienda kufanya uzinzi, ulienda kufanya sijui kitu gani. No, no, thank you. Ukimwi umeupata kwa sababu Ibilisi ni muuaji, Ibilisi ni mwizi, Ibilisi ni mharibifu. Amekupiga timing na ukaingia kwenye 18 zake, amekushughulikia. Kwa hiyo dawa yake nini? Dawa, rudi kwa Mungu ambaye ni baba yako akufungue na kukuponya. Na uzuri ni kwamba alishafanya hivyo miaka 2000 iliyopita kwa neema yake. Si Mungu anataka wewe upone sio kwa kuangalia sifa na tabia yako. Anataka wewe upone kwa kuangalia kile ambacho Yesu Kristo mwanaye mpendwa alikifanya miaka 2000 iliyopita katika mti wa Kalvari. Kwa hiyo ukiamini leo hii kwenda kupokea habari njema, leo hii hii ukimwi unakuachilia. I don't care umekushika muda gani. I don't care. Wanasema oh, dawa hakuna. Dawa hakuna kwa sababu hao hawajajua. Malaria iliua watu kwa miaka chungu mzima, wakasema dawa hakuna. Ni kweli dawa hakuna, mbona leo tuna dawa? Walikuwa hawajagundua tu. Sasa sisi tuna neno la Mungu ambalo ni original, ni zaidi ya hiyo dawa. Kwa leo utakapoamini na kuachilia imani yako na kuamua kupokea uponyaji wako, leo unawekwa huru. Kwa hiyo unasema napokeaje? Nitakuongoza kitu cha kusema. Sasa kumbuka, Mungu hakuponyi kwa sababu una tabia nzuri. Wewe mwenyewe unafahamu una tabia mbaya kuliko ibilisi. Tabasamu basi. Wote tuna tabia mbaya. Mungu anakuponya kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Uponyaji wako hautegemeani na mwenendo wako wala tabia yako. Hautegemeani na kwamba unatoa fungu la 10 ama utoe la fungu la 10. Unatoa sadaka ama utoe sadaka. Haijalishi kama ulikula ama hujala sadaka, it doesn't matter. Mungu anakuponya kwa sababu ya neema yake. Anakuponya kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Ukishaelewa hilo, umevuka. Na niseme tatizo lingine pia, usiniletee hadithi ya nataka Mungu aniponye kwa ajili ya utukufu wake. Mungu akuponye kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anakuponya kwa sababu anakuonea huruma, kwa sababu anajua umechoka kukaa na magonjwa na maumivu. Kwa hiyo acha unafiki. Tabasamu basi. Kwa hiyo twende nikuongoze cha kuomba. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa ajili ya upendo wako. Ninajua ni wewe ndio umekuwa ukinisubiria mimi nipokee uponyaji wangu. Leo hii nafanya maamuzi ya kupokea uponyaji wangu. Najua kwamba umeniponya sio kwa sababu ya tabia yangu, bali kwa sababu ya kile ambacho Bwana Yesu amekifanya. Katika jina la Yesu Kristo, leo hii napokea uponyaji wangu. Wewe ugonjwa unayesumbua mwili wangu, na kuamuru toka katika jina la Yesu Kristo. Ya, sema hivyo hivyo. Wewe pepo unayenifunga, toka katika jina la Yesu Kristo. Baba, napokea uzima kuanzia kwenye utosi wangu mpaka kwenye nyayo zangu. Asante kwa kuniponya na kurudishia sifa, shukrani na utukufu. Si rafiki, ninavyoongea na wewe, katika jina la Yesu Kristo naachilia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakutembelea. Ndio maana unasikia kama umeme, kama ganzi inapita katika mwili wako. Wengine mnachemka sasa hivi, mwili wote unatokwa na jasho. Jasho unasikia kama mwili unachemka vile unawaka moto. Huyo ni Roho Mtakatifu anakutakasa. I don't care, virusi vya ukimwi, kansa, kila kitu kinakufa sasa hivi. Kwa sababu leo umeamua kupokea uponyaji wako ambao ni zawadi. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, hicho alichokipokea nakubaliana nao, naamuru kazi za ibilisi hazina nafasi wala mamlaka katika maisha yao. Baba, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye amemove na kuingia katika maisha yao. Bwana Yesu, asante kwa kuwa unatekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha ya huyu ndugu kwa uwezo wa Roho yako Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaleta uhalisia wa uponyaji wa huyu ndugu. Kile ambacho Yesu Kristo amekifanya leo hii unakiapply katika maisha ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuamuru uwe mzima sasa hivi. Naamuru mwili wako upokee uzima sasa hivi. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Rafiki, umefanya hivyo, hiyo hali unayosikia, wengine mna vibrate, wengine mnatikiswa, usiogope, ni Roho Mtakatifu huyo anashughulika. Hiyo hali itakapotulia na wewe uko clear. Usisahau kututumia ushuhuda. Sikiliza, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa umelala kitandani, inuka.
Jaribu kuinuka, jaribu kusimama, jaribu kuinama, jaribu kushika vidole, jaribu kutafuta, angalia ule uvimbe utakuta umeondoka. Chochote kile ambacho kwa kinakusumbua leo hii kimeondoka. Alafu ukishaona hivyo, anza kumshukuru Mungu, anza kumshangilia, anza kumtukuza. By the way, usilale leo hii mpaka umetuma ushuhuda wako. Tuma ushuhuda wako, tafuta. Ukikosa basi asubuhi sana kesho mapema, tafuta simu, tuma SMS, tuma ujumbe, sema yes, Yesu amenifungua, namrudishia Mungu sifa, shukrani na utukufu. Tuko sawa sawa rafiki? Ninafurahi kwamba umeweza kuwa nami, umeweza kupokea uponyaji wako. Uponyaji wako utaendelea kudhihirika. Inawezekana umesikia maumivu yamepungua kidogo, anza kumshukuru kwa hicho kidogo ambacho umekisikia. Anza kumshukuru kama ni mwasho umepungua, anza kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho amekifanya. Usiangalie kile ambacho hakijatendeka bado, angalia kile ambacho Mungu ameanza kufanya. Anza kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kwa hicho ambacho amekwishaanza kukifanya. Hiyo ndio siri. Maana Biblia inasema aliye mwaminifu katika lilo dogo huwa mwaminifu katika lilo kubwa pia. Kama wewe umekuwa mwaminifu kumshukuru Mungu na kumsifu katika hiyo ndogo unayosikia, huo uponyaji kiasi kidogo ulichoanza kuusikia, basi hakika anajua kwamba hata kwenye ule mkubwa wenyewe utamshukuru. Kwa hiyo mshukuru Mungu, usikae kimya. Anza kumshukuru Mungu. Kama umepona, usisahau kuwaambia wengine kwamba umepona. Umeponaje? Waambie nilisikiliza Injili nikapokea kazi ya Yesu Kristo, kwa hiyo leo hii nimepona. Waambie Yesu ni Bwana, waambie Roho Mtakatifu ni halisi, waambie Mungu ni baba yangu ananipenda. Rafiki, jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni